Kwa majina naitwa Bwana Eric Samson Mololo, ni afisa mafunzo kutoka OSHA, lakini pia ni mshiriki wa bonanza la OSHA mwaka huu hapa Arusha katika kuadhimisha maadhimisho ya wiki ya usalama na afya ambayo kimsingi kitaifa yanafanyika hapa Arusha, na mimi ni mmojawapo wa mshindi wa shindano mojawapo la kukimbiza kuku, lakini pia ni mshiriki katika mchezo wa football ambapo pia tumekuwa na bonanza hilo tukiwa hapa Arusha. Lakini pia tumekuwa na washiriki mbalimbali kutoka makampuni mbalimbali, GGM, Wizara ya Maji, Maerasi Arusha na makampuni mengine ambayo yote kwa ujumla ni katika kuimarisha masuala ya usalama na afya mahali pa kazi, ikiwemo michezo ni mojawapo ya shughuli za kuweza kuimarisha usalama na afya mahali pa kazi. Kwa hiyo tunapenda pia kuwakaribisha na waajiri wengine waweze kushiriki katika bonanza letu hili, lakini pia kikubwa waweze kukaribia na kushiriki hasa wiki ya usalama na afya mahali pa kazi, na kilele chake kinafanyika tarehe 28 mwezi huu wa 4 pale katika viwanja vya General Tyre. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Rehema Abdi. Nimetokea katika timu ya Arusha Combine ya netball. Tumekuja kushiriki bonanza hili la OSHA. Na pia kwenye netball tumekuwa washindi wa kwanza, na pia nimeshiriki mashindano mbalimbali, kwa mfano kukimbiza kuku, na nimeweza kumkamata kuku, nimemchukua amekuwa wa kwangu. Na pia kushiriki riadha nimekuwa mshindi wa kwanza mita 100 na pia mita 200, na pia kukimbia na ndimu mdomoni na kijiko pia nimekuwa mshindi wa kwanza. Nafurahi kwa kuwa nimeweza kushiriki mashindano haya na nimeibuka kuwa mshindi. Nashukuru sana kwa walioandaa mashindano haya kwa kuwa naendelea kukuza kipaji changu na naendelea kujulikana. Naamini siku moja nitaweza kufika mbali.
Jina naitwa Tatu Alfani. Nimeshiriki katika bonanza la OSHA ambayo mchezo wa kukimbiza kuku na kiroba, nimekuwa mshindi wa kwanza. Naomba yani tuzidi kuhamasisha watu wengine. Bonanza leo linaendelea kila mwaka hivi na hivi yani.
Leo katika viwanja hivi kulikuwa kuna bonanza maalum lililoandaliwa na Wakala wa Afya na Usalama Mahala pa Kazi, yani OSHA. Bonanza hili ilikuwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya usalama na afya duniani ambayo kitaifa yanafanyika hapa jijini Arusha. Katika wiki hiyo kuna shughuli mbalimbali zimekuwa zikifanywa na OSHA ikiwemo na upimaji wa afya kwa wafanyakazi, usajili, mafunzo kwa wajasiriamali mbalimbali, na pia kulikuwa kuna maonesho katika mabanda ambayo yaliandaliwa kwa ajili hiyo katika viwanja vya General Tyre viliopo Njiro. Lengo kuu la bonanza hili ilikuwa ni katika kuhakikisha watumishi wanakuwa na afya njema na kuongeza upendo na uelewano miongoni mwa wanamichezo. Katika bonanza hili kulikuwa kuna takriban michezo sita ambapo kulikuwa kuna mpira wa miguu kwa wanaume, mpira wa pete kwa wanawake, kulikuwa kuna mchezo wa kuvuta kamba kwa wanaume na wanawake, pia kulikuwa kuna mchezo wa kukimbia na mayai, pia kulikuwa kuna riadha kwa mita 200 na mita 100. Katika bonanza hili wamepatikana washindi mbalimbali waliokuja kushiriki, na kwa ujumla maoni tunayopata, mrejesho tunaopata ni wanasema kwamba bonanza limefana na hata wanatamani lingekuwa linafanyika hata miaka iliyopita, lakini wametoa rai taasisi iweze kuliandaa bonanza kama hili katika vipindi vijavyo. Kwa pamoja mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya bonanza ninatoa shukrani zangu za dhati kwa mtendaji mkuu, management ya OSHA kwa ujumla kwa kutenga muda wao, kwa kutenga rasilimali pesa kwa ajili ya kuweza kufanikisha bonanza hili. Kwa hiyo kama kamati, kwa niaba ya wajumbe wangu tunasema asante kwa uongozi.
OSHA, kazi salama, maisha salama.